Sasa mimi kama mbunge nashangaa, inafaa kweli ninyamaze ama niongee? Tuliona pia, tuliambiwa kwamba tutaunganishwa tukae pamoja. Serikali ilipoingia tunaona imeanza kututenganisha hapa Mount Kenya, lakini ikienda kule kwingine nawaambia sasa wafanye nini? Waungane. Tumeona last week kuna yule mama anaitwa Mulei ameenda kule ministry akasema ile SHA haiko sawasawa. Tumeona akifanyiwa nini? Ameshikwa. Serikali gani inafanya vile? Sasa mimi kama mbunge nafaa kunyamaza? Tumeona pia serikali ilisema ya kwamba haitaua watu tena na kuwatupa katika mto Yala, lakini tumeona sasa watoto wetu wanachukuliwa, wanauliwa kwa kuwa na msimamo tofauti na serikali. Kweli sisi kama wabunge tunafaa kunyamaza kweli? Tunaona ya kwamba watu wamewekwa kitu kwa mdomo, ndio wanatafuna, ndio wanyamaze, lakini sisi tumesema tunafuata Riggy G ambaye anasema ukweli.